Road to Zanzibar, kuwatazama wananchi katika msako wao wa vikombe. Msimu huu alianza, wameipata Ngao ya Jamii, wameipata Muungano vile, wamepata kombe la NBC Premier League, sasa hivi wanaipata CRDB. Kama wana allergy na makombe yanayodhaminiwa na makampuni ya fedha wa watu, maanake akili iko huko, lakini ni msimu wa pekee, timu ya hela, akili mingi Young Africans.
Yes. Yanga si timu ya hela. Timu ya hela hiyo.
Wananchi hawa wanabeba nguvu ya umma, wanaipelekea kwenye mapambano ya ligi, ni kitu ambacho kinaonekana ni mwendo tu wa kusaka msimu.
Yeah, ni kweli.
Lakini si tuseme kitu kwa wale wenzetu ambao wasafiri wa maji, unajua si watu wa pwani, watu wa mwambao, si tunapopata kwenye vyombo kama hivi, basi moja kitu ambacho tunakifurahia wakati tuko kwenye vyombo ni pamoja na kukaa sehemu tuvu kama ya VIP treatment, sio zile tiketi zetu za mbao mbao juu kule, zile haina maana ubaya, sema mashallah, tukaa sehemu tuvu, zile za mtu ambaye haijui bahari, ndio anataka kate mbao akae juu, apigwe na hewa, jua, kila kitu, haina maana vipi.
Yeah. Ah, ah,
Lakini sisi tuna VIP treatment, wananchi Young Africans. Unazo salamu za heri, mimi na salamu za Ali Kamwe, lakini pia kuna salamu pia za Arafat.
sana. Salamu za Harris. Salamu za Engineer Hersi msimu ujao.
Nazo salamu za Ali Kamwe, nazo salamu za Alex Ngai, nazo salamu za Yanga Classic, wakina Mwalimu Yanga wale, Kevo, Baraka Yanga, Uchebe, Kisinga, timu nzima ile kina Akilimali, wote vijana wa Young Africans wale.
Alex Ngaye. Bwana, tunakuja Zanzibar kushuhudia mechi kubwa.
Zanzibar tuko pale
Hii fainali ni kubwa kuliko fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
kubwa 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 ya shirikisho na imethibitika kwamba kumbe CRDB ni bora kuliko shirikisho kufuatia hiki ambacho kimejiri kwa maana ya ubora ambao tumeuona, intensity ambayo Young Africans wametoa kwa Simba.
Yeah,
Maana yake kama ndio Simba Yanga angecheza na Berkane angekufa nje ndani, si ndio?
kwa sababu hii ni fainali ambayo hakuna mchezaji ambaye anadai bonus.
Tafsiri yake yeah.
Ndio maana tuliokuwa hakuna bonus za madaiano. Kwa hiyo tukutane Zanzibar mimi.
Na tuwaonye Mangungu bwana ni kama kuku mwenye utitiri, baada ya kumpa dawa wanamnyonyoa manyoya. Simba Sports Club Mangungu, simgeuze kuku mwenye utitiri, baada ya kumpa dawa mnataka kumnyonyoa manyoya. Mangungu ni mwenyekiti asiyekuwa na nguvu kwa sababu ya muundo wa utaratibu wenu. Leo mtamlaumu Mangungu, mnatakiwa kuilaumu ni ile bodi ya wakurugenzi inayoratibu mashindano. Kuhamisha msiba kuupeleka kwenye sherehe ni uongo.
Ah,
Tatizo liko kwa bodi ya wakurugenzi inayoratibu mashindano. Mangungu mnamuonea tu, ni kuku mwenye utitiri, baada ya mumpe dawa nyinyi mtaka kumnyonyoa manyoya.
yeah.
Hata kae mtu mwingine pale kwa mfumo wa Simba hakuna kitakachofanyika.
Hakuna kichwa cha nyoka kibebi mzigo Simba.
Shida ipo wazi. Kinabebaje mzigo? Mangungu mnamuonea yule kuku mwenye utitiri, rafiki yangu, baada ya mumpe tiba mtaka kumnyonyoa manyoya. Tafsiri yake ni nini?
Mwacheni Mangungu.
Amsaidie warudi kwenye mfumo wao. Simba mahojiano yanayoanza sasa ni kama wanataka kulikwepa ajenda. Unajua, wasitumike hawa kumtetea mtu ambaye hajawahi kuwa mtetezi wao. Wasitumike kutetea bodi ya wakurugenzi ambao tangu imeshika Simba Sports Club kwa misimu yote hawajapata mafanikio. Leo mtaka kumlaumu Mangungu ambaye anawasimamia bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi ndio wanaibabaisha Simba, hawatoi hela. Na sasa hivi wanapigisha shoti kwamba kuna kitu kimefanyika. Wasitake kumuonea Mangungu. Mangungu ni kuku mwenye utitiri. Baada ya mumpe dawa, mumsaidie kuwa na nguvu ya kikatiba ya maamuzi, nyinyi mtaka kumnyonyoa manyoya. Hata ukae wewe unaibishana makelele yao. Hata wanaolalamika wakae pale kwa Mangungu, watatukanwa sana. Warekebishe mfumo.
Bwana, tuko Azam Marine, tunaelekea Zanzibar, Unguja. Tunaelekea Zanzibar pale kuweza
Sasa Unguja na Amani Complex kesho,
kushuhudia mechi kubwa sana,
mechi ya ushindani ya msimu ambayo inakutanisha timu bora sana.
mechi ambayo timu zote hazina masononeko, hazina masikitiko, kwa tunakwenda kushuhudia fainali yenye hadhi ya Afrika.
Bila shaka Afrika,
Maanake ukizungumza Yanga, yes, African Classic Game
African Classic Game. Unajua ukizungumza Young Africans, mseto wake Singida Black Stars ni miongoni mwa timu za matabaka hayo.
ya sana.
Singida wamechukua utawala wao msimu huu kwa ubora sana. Cheza finali Federation, Singida wamekuwa nafasi ya 4, si kitu kidogo kwa kweli. Maana msimu uliopita nafasi waliokuwa Singida ndio waliokuwepo Coastal Union, safari hii wako nayo Singida Black Stars, na unaona wanavyotoa mechi ngumu na ubora. Usio kitu baba, moja timu bora kabisa ndani ya msimu.
Basi sawa, sisi tunakuja Zanzibar,
Tuko Unguja.
tunakuja Unguja pale, tunakuja kuenjoy na kushuhudia fainali kubwa kabisa, kushuhudia mechi kubwa.
Hii fainali ni kubwa kuliko fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kubwa kubwa ya shirikisho Na imethibitika kwamba kumbe CRDB ni bora kuliko shirikisho kufuatia hiki ambacho kimejiri kwa maana ya ubora ambao tumeuona, intensity ambayo Young Africans wametoa kwa Simba. Maana yake kama ndio Simba Yanga angecheza na Berkane angekufa nje ndani, si ndio?
Kwa sababu Hii ni fainali ambayo hakuna mchezaji ambaye anadai bonus.
Tafsiri yake.
Ndio maana vitu leo hakuna bonus za madaiano. Kwa hiyo tukutane Zanzibar.
Na tuwaonye Mangungu bwana ni kama kuku mwenye utitiri. Baada ya kumpa dawa wanamnyonyoa manyoya. Simba Sports Club Mangungu. Simgeuzi kuku mwenye utitiri. Baada ya kumpa dawa mnataka kumnyonyoa manyoya. Mangungu ni mwenyekiti asiyekuwa na nguvu kwa sababu ya muundo wa utaratibu wenu. Leo mtamlaumu Mangungu, mnatakiwa kuilaumu ni ile bodi ya wakurugenzi inayoratibu mashindano. Kuhamisha msiba kuupeleka kwenye sherehe ni uongo. Tatizo liko kwa bodi ya wakurugenzi inayoratibu mashindano. Mangungu mnamuonea tu. Ni kuku mwenye utitiri, baada ya mumpe dawa nyinyi mtaka kumnyonyoa manyoya. Hata kae mtu mwingine pale kwa mfumo wa Simba hakuna kitakachofanyika.
Hakuna.
Shida ipo wazi.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo Simba.
Kinabebaje mzigo? Mangungu mnamuonea yule kuku mwenye utitiri rafiki yangu, baada ya mumpe tiba mtaka kumnyonyoa manyoya. Tafsiri yake ni nini?
Mwacheni Mangungu.
Warudi kwenye mfumo wao. Simba mahojiano yanayoanza sasa ni kama wanataka kulikwepa ajenda. Unajua, wasitumike hawa kumtetea mtu ambaye hajawahi kuwa mtetezi wao. Wasitumike kutetea bodi ya wakurugenzi ambao tangu imeshika Simba Sports Club kwa misimu yote hawajapata mafanikio. Leo mtaka kumlaumu Mangungu ambaye anawasimamia bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi ndio wanaibabaisha Simba, hawatoi hela. Na sasa hivi wanapigisha shoti kwamba kuna kitu kimefanyika. Wasitake kumuonea Mangungu. Mangungu ni kuku mwenye utitiri. Baada ya mumpe dawa, mumsaidie kuwa na nguvu ya kikatiba ya maamuzi, nyinyi mtaka kumnyonyoa manyoya. Hata ukae wewe unaibishana makelele yao, hata wanaolalamika wakae pale kwa Mangungu, watatukanwa sana. Warekebishe mfumo.
Bwana, tuko Azam Marine, tunaelekea Zanzibar, Unguja. Tunaelekea Zanzibar pale kuweza
Sasa Unguja na Amaan Complex kesho,
kushuhudia mechi kubwa sana,
mechi ya ushindani ya msimu ambayo inakutanisha timu bora sana.
mechi ambayo Timu zote hazina masononeko, hazina masikitiko.
Bila shaka.
Kwa tunakwenda kushuhudia fainali yenye hadhi ya Afrika.
Afrika.
Maana ukizungumza Yanga, Yes, African Classic
African Classic Game. Africans mseto wake Singida Black Stars ni miongoni mwa timu za matabaka hayo.
Ya sana.
Singida wamechukua utawala wao msimu huu kwa ubora sana. Cheza fainali Federation, Singida wamekuwa nafasi ya 4, si kitu kidogo kwa maana msimu uliopita nafasi waliokuwa Singida ndio waliokuwepo Coastal Union, safari hii wako nayo Singida Black Stars, na unaona wanavyotoa mechi ngumu na ubora. Usio baba, moja ya timu bora kabisa ndani ya msimu.
Basi sawa, sisi tunakuja Zanzibar.
Tuko Unguja.
Tunakuja Unguja pale. Tunakuja kuenjoy na kushuhudia fainali kubwa kabisa. Assalamu alaikum.